Hiki Mheshimiwa Rigathi Gachagua alifanya haraka hivyo? Mlielezwa ni nini? Akatolewa kwa ofisi na madharau. Mimi nimesimama hapa, nataka niwaulize kwa unyenyekevu, kama mshaisikia Ndindi Nyoro akikosea heshima kiongozi yeyote, kwa sababu hiyo siasa sio siasa naonaga ikiwa mzuri. Ningetaka mjiulize aliwaeleza nini iliendelea hapo. Mjiulize tu wenyewe. Mheshimiwa Mithika Linturi alikosa kiti chake cha ugavana kule Meru kama tunafanya kampeni, kwa sababu alijitolea kwa kufanya kazi ya kutafuta kura. Nataka mjiulize, Mithika Linturi alifanya jambo gani? Mshaisikia chochote? Jambo lingine ningetaka niwaulize kaka zangu, dada zangu, Mohamed Ali, mimi nilikawa katika kampeni kule Pwani, alishikilia sisi mpaka akakonda kwa kampeni, kwa sababu kampeni ni kazi kubwa sana. Nataka mjiulize, Mohamed Ali mshaisikia amekosea yeye heshima? Mjiulize kitu gani ilifanyika. Mjiulize Mheshimiwa Aisha Jumwa, shangazi wa taifa, akashikilia kule Kilifi mpaka akakosa kiti chake cha ugavana. Nyinyi wenyewe mjiulize, mshaiambiwa mashida yake ni gani? I want to plead with you. Kenyans have no problem with the president. It is him who has a problem with Kenyans. Ako na shida na Wakenya wote. Wacha niendelee. Mimi nilikuja mpaka huko, na katika kampeni tulikuwa tunawaeleza nini? Stima itakuja hapa, maji itakuja pale. Nataka niwaulize, imeletwa? Jambo lingine, na ni hizo kaunti nilitaja naelezea. Last year mkaona kiongozi wenu Mheshimiwa Gideon Moi, wakati kulikuwa na uchaguzi kule Baringo, nyinyi wenyewe kaka zangu, dada zangu, mkamuona amepigwa picha wanatembea huko na suti mzuri, na mkasema, oh, what a good thing when brothers are working together. Nataka niwaulize kaka zangu, dada zangu, nyinyi mkiangalia yeye na Gideon Moi, nani alihujumu mwingine? Nyinyi mkiangalia maneno waliongea kwa pamoja, nani hakutimiza upande wake? Sasa mimi nataka niwaeleze kama kaka zangu, dada zangu, kuna mambo najua na nitakuja kuwaeleza, because we will not allow any part of Kenya to be used as a human shield by any politician. It is very, very clear. Kama Wakenya wangekuwa na shida na yeye, hawangempea kura. Yeye ndiye ako na shida na Wakenya. Mambo Wakenya waliambiliwa hakuna. Nyinyi wenyewe mkaambiwa, oh, mtakuja mnakuja kuniona hapa kwa boma. Sitataja, mnaijua. Na ile ingine boma ingine. Niwaulize, mnaonaga watu kwa hizo boma? Mimi nataka niwaeleze, Kenya ikikombolewa na Kenya ikiendelea mbele inasaidia Wakenya wote. Let us not get used by leaders wakati mambo yao imefeli ya kutekeleza, wanajificha nyumbani. Na ndio maana mimi nitakuja hapo. Yule kijana wenu alizunguka Kenya, ndiye huyu bado kijana wenu sasa. Na nitakuja huko niwaeleze kinagaubaga, because I want all of you tushikane mkono na Wakenya wengine wote. Mtu akifeli ni yeye amefeli. Kenya ikienda mbele, sisi wote tunaenda mbele. Na ndio maana nilikuwa nimetaja hizo counties, kwa sababu najua sisi kama viongozi tunajua hiyo mbinu ya kujificha jificha na kujificha jificha na wale wanatoka karibu na kwenye tunatoka. We want a country that has no place for bigotry and negative ethnicity. We want a united Kenya. The problems we are having, zingine sikufafanua sana kwa sababu ya muda.
They require a country that is united and pulling in one direction. Na hayo mengi, mimi nataka niwashukuru sana Wakenya. Na nataka niwatolee kofia kwa kutusikiza. Before I call Bishop to also say something and close with a word of prayer, I'll close with, I mentioned some counties, and I was rushing because of time. But now that my brothers have gotten a chance, let me elaborate to the great Kenyans watching us from Uasin Gishu County, from Nandi County, from Bomet, from Kericho, from Elgeyo Marakwet, from Baringo. The reason I mentioned those ones is because I know many of us as politicians, many of us retreat to our what we call home. And the reason I mentioned there is because I have been to many places across those counties. I have been to Kapkatet, I have been to Iten, I have been to Ziwa, I have been to many areas of Nandi County, I have been to Eldoret and such. And I'm saying this in all good faith. We did, and I'm addressing my brothers and sisters, my parents from there. Chamgei. Nataka niwaeleze tu kidogo kama madada zangu, kaka zangu na kama wazazi wangu. Mimi nilizunguka huko kote nimetaja, na tukakuja kwa roho moja tukasaidia, na mnajua mimi ni mtu wa heshima, tukasaidia rais ambaye amekalia sasa kwa kiti. After kufanya hiyo kazi, tulikuwa na maono ya Kenya pia, na vile viongozi wote wamesema maono ya Kenya inafanywa na watu. Nataka munisikize ndugu zangu, kaka zangu, mjiulize, wakati tulishinda katika uchaguzi na tukaanza kazi na tukaendelea, nataka niwaache na haya. Ni kitu gani hiki Mheshimiwa Rigathi Gachagua alifanya haraka hivyo? Mlielezwa ni nini? Akatolewa kwa ofisi na madharau. Mimi nimesimama hapa, nataka niwaulize kwa unyenyekevu, kama mshaisikia Ndindi Nyoro akikosea heshima kiongozi yeyote, kwa sababu hiyo siasa sio siasa naonaga ikiwa mzuri. Ningetaka mjiulize aliwaeleza nini iliendelea hapo. Mjiulize tu wenyewe. Mheshimiwa Mithika Linturi alikosa kiti chake cha ugavana kule Meru kama tunafanya kampeni, kwa sababu alijitolea kwa kufanya kazi ya kutafuta kura. Nataka